Hii ndoto, hata kama uwezo wenu wa kifedha ni mdogo, kipato hakiendani kabisa, lakini hii ndoto inaonyesha kwamba mnamwamini Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa, hawezi kushindwa na lolote. Na hii itawezekana. Hii itawezekana kwa sababu hii nyumba si ya kwako Sheikh Haruna. Hii nyumba si ya kwako Mzee Idi, Mzee Banana, hii nyumba si ya kwako. Mwalimu, hii nyumba katibu mzee wangu, hii nyumba si yako, hii ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya sala. Kwa hivyo mwenye nyumba atahakikisha hela zinapatikana hapa. Mifuko 50, hiyo mifuko 50 ataileta, na pengine ili kulisimamia vizuri zaidi nitaisimamia mimi mwenyewe, kwa maana kwamba kwa sababu sasa hivi wako bungeni, wana vipindi virefu vya bungeni. Kwa hivyo ameniambia kabisa ataleta mifuko 50 na itakapokuja basi mheshimiwa diwani ataiwakilisha na nitaifuatilia mimi mwenyewe, kwa maana kwamba atanipatia, alafu basi mheshimiwa diwani atakuja na mifuko 50 ya simenti na nitaifuatilia mapema sana. Mathalani hata ndani ya wiki hii, wiki ijayo ninahakikisha kabisa, nitahakikisha mifuko 50 itakuja. Lakini Mheshimiwa Magoma ameniahidi kwamba na yeye kwenye kazi hii atatuwekea mifuko 20 ya simenti.
Sawa sawa, inshallah Mwenyezi Mungu
Ataweka mifuko 20 ya simenti na ninaamini ataileta kwa mapema sana. Tutapita hapo ili mrudie kuyasema hii fezi kwenye hatua hii ambayo iko sasa hivi itahitaji kwa haraka inyanyuke.
Sawa sawa.
Tukitambua mvua sasa ndo zinakuja kwa kasi na nini, pamoja na kwamba zimechelewa, lakini ninaamini naye atajitahidi kwa mapema sana.
Zina.
Mheshimiwa diwani kuna ahadi yake ya mifuko 10. Ninaamini sasa kwa ujio huu na tuko hapo pamoja, haiwezi kurefuka tena, na anaye ataona ile kazi jinsi ambavyo iko inahitaji.
Sawa. Sawa.
Sasa tutawashirikisha viongozi wetu wengine ili na wao waweze kuitambua. Mstahiki meya, mheshimiwa mbunge, sitataka watoe ahadi za huko mbali. Nitataka waje hapa, waje hapa waone hii ndoto.
Sawa. Sawa.
Waone hii ndoto. Mimi jamani, mtu yoyote mwenye akili akiona hii ndoto njema atafanya kazi na nyinyi.
Sawa.
Yaani kwa kweli mimi mwenyewe ningekuja hapa alafu nikute mmewekeka kibanda kibanda tu ambacho hakina mbele wala nyuma, mimi ningeambia kachoreni upya kabisa. Yani siwezi kuchangia nyumba ya sala alafu eti mna mchoro wa kibanda ambacho hakina mbele wala nyuma. Siwezi kushiriki hicho kitu. Lakini kwa ndoto hii hapa hii tunafanya kazi pamoja.
Sawa sawa.
Hii inaonyesha kabisa kwamba hadhi kwenye jiji la Arusha. Na kazi hii bwana hata diwani atalinga nayo. Na kazi hii hata diwani naye atalinga nayo. Kwa hivyo nitahakikisha hao viongozi wetu, wawakilishi wetu, mbunge wetu, meya wetu, basi Sharuna, naomba tufanye namna waje. Ni rahisi sana watoe ahadi tu huko juu kwa juu, lakini haina nguvu.
Wakija wenyewe waone.
Haina nguvu. Yaani aje hapa aweke sadaka yake ndogo, hatuhitaji nyingi. Aweke sadaka yake ndogo. Sasa sambamba na hilo, mimi binafsi ninaomba mniruhusu kwenye jumuiya hii ya wanachuo. Kwa kweli jumuiya ya wanachuo nimefurahishwa na kazi hii njema mnayoifanya na katibu, kwa kweli huu ni moyo mzuri sana wa kuwaweka vijana pamoja na kuwapa elimu kwa namna ambavyo mnawapatia. Ni jitihada nzuri sana. Kwa umri wako pengine mawazo haya angeweza kuwa nayo mzee mtu mzima, lakini kwa umri wako kujikuta una huu wito wa kuwaweka vijana pamoja, alafu unawapa elimu, unawaingizia maadili, ni kitu chema sana. Kitu chema sana cha kuungwa mkono sana. Kwa hivyo mimi ninaomba ni kwa ajili ya chuo, aidha kwa chakula au kwa chochote, ninaomba niweke shilingi 100,000, nitoe shilingi 100,000 keshi kabisa kwa ajili ya chuo. Yeah, asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Kesho ufike pale ofisini uweze kuchukua mifuko 30 ya simenti ambayo nitaitoa na nitaacha maagizo vizuri sana pale ofisini kwa ajili ya mifuko hiyo 30 ya simenti. Kuanzia saa 6 ufike, nitakuwa nimeacha maagizo vizuri sana ya simenti mifuko 30. Ninaamini katika hatua ya sasa kwa kadri ambavyo sasa tutaiona kazi hii kwa ukubwa wake. Tutaiona kazi kwa ukubwa wake. Mimi niwaahidi tu kwamba tutaendelea kushawishiana sisi viongozi. Mimi ni kiongozi wa chama na ninalitumikia taifa hili kabisa, ninaonyesha uzalendo na mapenzi kabisa ya kulitumikia taifa hili kupitia chama hiki. Chama hiki. Sasa na ninyi kwa maadili mtakayojengwa hapa, basi hebu muimarike mkawe viongozi wazuri hapo mbeleni, si muda mrefu sana, ambao na ninyi kwa fursa tofauti kabisa, kila mmoja kwenye nafasi yake, basi mkalitumikie taifa hili, taifa hili. Kwa hivyo jambo kubwa sana kwa kijana yoyote ni kutunza maadili na uadilifu. Maadili, na pengine hili ni jambo la muhimu sana kwako mwalimu mkuu. Tuna crisis kubwa sana kwenye taifa. Rais kila siku anatumbua na kutumbua na kugombana na watu. Ni kwa sababu gani? Watu maadili. Unaweza ukawa na maelimu mazuri, unaitwa profesa, una PhD, unaitwa nani, unaitwa doctor, una masters na madigrii yamerundikana, una mavyeo ya kila namna, lakini kama huna maadili, nani amesikia mafisadi eti ni watu wa chini chini hivi ambao hawajasoma? Nani? Mafisadi wengi tunaowasikia si ndio wakubwa na maelimu yao na mavitu yao? Walichokikosa ni maadili, uadilifu. Kwa hivyo taifa hili linahitaji watu wenye maadili, uadilifu. Tunaweza tusiwe na shida sana na elimu hapa, sijui madokta na hiyo haitutishi. Wala mimi uprofesa haunitishi wala usitutishe. Kitu cha msingi tunachokihitaji ni watu wenye uadilifu, maadili, viongozi wenye maadili. Kwa sasa ninyi ambao mko kwenye chuo hiki, madrasa hii, hebu mjengwe na mjengeke kwenye maadili. Mwalimu, unaweza ukawa waingizia watu hapa elimu na maarifa na kufaulu vizuri, lakini kama hauna watu wenye maadili, yani unatuzalishia bomu tu, balaa kubwa. Kwa hivyo mjengwe vijana wadogo zangu, mjengwe na mjengeke kwenye maadili, uadilifu. Mwe vijana wenye maadili. Sasa nyinyi ndio mtakao tufaa sana kwenye taifa hili. Hapo mbeleni kidogo tu mtakapokuwa sasa vijana wakubwa, watu wazima ambao mmepevuka, basi mtakuwa tayari kupewa dhamana ya uongozi kwenye maeneo tofauti tofauti. Jamani, mimi niwashukuru sana, asanteni kwa ile heshima mliotupa. Na Sheikh Haruna, usidhani kwamba tutachoka sisi. Wakati mwingine kweli tunawajibika kwa mambo mengi sana, kwa hiyo kupatikana kwetu ni kuchache kweli. Kwenye kanda hii ninajikuta niko nje sana ya mkoa wa Arusha, kwa hiyo kupatikana ni kuchache, lakini tafadhali naomba usichoke. Nitakapokuwa sipo ni kwamba sipo tu, lakini kama nipo na nafasi, basi kwa kweli naomba msichoke kutushirikisha, mimi pamoja na viongozi wenzangu kwa chama chetu, tushirikiane kwenye jambo hili. Na ninaomba jambo hili tusilifanyie mbwembwe za kisiasa. Tunajenga nyumba ya sala hapa. Kwa hiyo mtakapotuita na hata mtakapoona tunakuja na magari yetu na bendera, ndio usafiri wetu. Kwa hiyo msidhani ni mbwembwe. Ndio usafiri wetu. Ndio usafiri wetu, ndivyo tulivyo. Kwa tufanye mbwembwe, tunakuja kwenye jambo la sala, kujenga nyumba ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana. Niwatakie kila laheri na niwaombee heri kwa yote na wote mtakaoalika kwa ajili ya kushirikiana nanyi kwenye kazi hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.